Tafadhali mnapoenda kule nje, huwa tunapenda mkaonyeshe mfano mwema. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Prove to the community, to the society, to the churches that you are no longer the same person you were those days. Si sawa? Tuko pamoja? Usiende kule kurudilia yale ambayo ulikuwa unayafanya. Hapana, toka ukitoka. Sasa umepewa nafasi ya pili. Hii ni it's just a golden opportunity. Umepewa, si ubadilike. Macharia, si ubadilike, wachana na yale ulikuwa ukifanya huko wakati ule. Sasa nenda waambie niliacha, nimeokoka. Nilikuwa sijaokoka lakini sasa nimeokoka. Nimekutana na Yesu wapi? Gerezani. Kwani unaogopa kusema ulikuwa gerezani? Anasema anaogopa. So, ombi langu ni kwamba mnapoenda nje, in fact the community, the churches, nitawaomba sana msimame na sisi. Wakati mwingine mchungaji napata magumu, kuna kijana anamfukuza. Unataka nifanye nini? Mimi kama mchungaji sasa, mchungaji, sina pa kwenda, nimefukuzwa. So I normally collaborate with pastors and bishops nampatia mwanafunzi wa mtu. But I thank God because the church has been the very front line to support. Hata hapa kuhakikisha hao wanafunzi wanapata yale mahitaji yao. Madam Tabitha, yaani hii huduma umefanya hata kabla ya jioni vile tulitoka, Mungu akuzidishie na awazidishie. I'm talking kwa niaba ya Pastor Tabitha kwa sababu we did communicate regard the arrangement, but nyote na wale walioshiriki, hata wale walioandamana nanyi. The government is giving very little in terms of their basic. So the churches, we are the one who are now collaborating, the pastors now, at least tunawafikia ili mpate. So wakati unanipigia simu umeguswa, Mungu amekugusa, naona Mungu, sasa nashukuru kwa hiyo nafasi. Wewe hujui kama nilikuwa naomba Mungu njia zifunguke. And I thank God, hii Easter umeanza vizuri. Hawakujua kama kuna soda ya Easter. Na mimi nilikuwa najiuliza sasa Easter na huwa napata wageni wanakula wanakunywa. Sasa leo wakati huu watafanya nini? Hapa nafikiri mchungaji alikuwa ametoka kidogo. Naomba tu niwapatie wawili nafasi washuhudie. Waseme yale yamewasababisha kuja hapa na yale ambayo wameyasoma wakiwa hapa. Na kama mtu ameokoka aseme ameokoka, ambaye hajaokoka aseme hajaokoka, awekelewe mikono na mchungaji. Si ni sawa? Florence, are we together? So, naomba kwa nafasi hii wanafunzi wawili ambao wamekaa kaa, sitaki mwenye amekuja majuzi. Nataka mwenye amekaa kaa na ambaye pengine anangojea kwenda nyumbani atokee hapa atusalimie, wawili tu. Then I will invite Madam wawili. Before then, as I said earlier, this is an institution whereby tuna kina nani wanaongea? Inaitwa Kamae Girls. Na he normally offers courses which are listed by the ministry. So they basically are here for training. Then kuna wale wa formal education, the 844 system ndio they from there. So shule zimefungwa, hata sisi tumefunga. Yes, tuko pamoja. Sasa the only difference comes in, sasa tumeachilia watoto wetu wameenda manyumbani, hawa hawaendi manyumbani sababu they are in conflict with the law. Si ni sawa? Yeah. So with those, I think we will continue to the third as the time goes. Simunipigie makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Naokoka, Yesu ni Bwana maisha yangu. Majina naitwa Christopher Mutua kutoka Machakos, kanda ya Yatta. Toka niingia hapa nimepata masomo mingi sana, hata ingine sikuwa najua nikiwa darasani. Nakuja hapa kuna mama moja 7,000. Mimi chenye naweza shuhudia vile nimekuja hapa nimepata mafunzo ingine mingi sana, kurekebishwa, kuambiwa hiki ni muhimu sana.
Kaambiwa huwezi enda Kanya, kaa. Na iko karibu kuenda Kanya, ngojea mtihani. Na nashukuru Mungu, nimeomba chenye nilikuwa nataka, lakini amenijibu. Lakini chenye nashangaa, wewe uko hapa unaongea hubiri hapa, mtu anaona wewe unaongea. Yangu ni hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Majina ni Felix Mutuku. Nampenda Yesu kama hujamkosea maisha yangu. Nilivyoingia hapa ndivyo nilivyo. Nikiwa raia sikuwa naenda kanisa, lakini saa hii nimeokoka, nampenda Yesu. Niko na mwaka miezi 8, nangojea kwenda nyumbani. Ni hayo.
Ulifanya kosa gani? Ukiambia wale ulifanya kosa gani?
Defilement.
Unajua defilement ni nini? Utawaelezea wale. Unajua? Asante. Simpigie makofi. Haya, ninaomba chairman wa kanisa.
Praise God once more. Majina naitwa Brighton Odhiambo na nimeokoka. Nampenda Yesu na nashukuru sana juu kutoka nikuja hapa amenilinda, sijai gonjeka, sijai shikwa na makosa nikapelekwa mbele. Oh. Kutoka nikuja hapa, kutoka niliingia hapa, niliona kuna kitu kubwa, yani niliona kuna kitu kubwa sana nafaa kuchange kwa maisha yangu. Na kutoka niingie hapa gospel, niliamua kutoka hiyo siku sitashinda nazungushwa huku nazungushwa huku nazungushwa huku. Juu kabla sijafika hapa nilipitia mahali kwingi, mara naenda cell, napelekwa remand, nikitolewa hii napelekwa huku, naenda kotini. Nikaona sasa badala nishinde nikizungushwa zungushwa, acha nikaa hapa na nitulie. Nikatulia mpaka saa hii. Na saa hii niliomba Mungu na majaliwa mwezi wa 5 nikaachiliwa na nikaenda nyumbani. Sana nashukuru Mungu sana. Na mimi pia nawakaribisha na tunashukuru sana. Na kuna kitu moja wageni huwa mnakosea. Mkikuja kututembelea mnatuletea vitu, alafu mkikuja kutukabidhi mnasema ati hiki kidogo tumewaletea, shukuruni. Mnafaa mkuje mnasema hapa tumewaletea zawadi, tunaomba mpokee, na tunapokea. Mkisema ni kidogo tunavunjika moyo kwa sababu hiki ni kitu kubwa sana mmetuletea. So mimi nawashukuru sana na mjisikie mko nyumbani. Mungu awabariki.
Kwa majina ni Elmas kama vile mnanijua, na ningependa kuwashukuru kwa wageni wetu. Wamefanya vizuri kutembelea, si ndio? Tunawapea shukrani na tuwaambie wazidi kutembea na Mungu awabariki. Tunamwaletea mazuri. So Easter tunaanza na furaha, tutamaliza na furaha, si ndio? So tungeomba mcooperate, watuongelesha na at least grasp hadi kama ni neno moja yenye itakusaidia kimaisha, sawa? Kwa wendao, hii ni ile wakati ya kujituma, sawa? Pia roho yako Mungu na kila kitu itakuwa sawa. Asante.
Asante sana. No.
Mulu.
Thank you. Now, naomba tuunganishe mikono yetu pamoja tumlete Madam Tabitha ambaye ata introduce hiyo timu nyingine mpaka neno yote. So let's join our hands together as we usher in Madam Tabitha. Tupige makofi. Karibu Madam.